Hapo.
Tulimbeba tena naongea mbaya.
Uliongea Sema
Chakula kula free. Yeye amepiga siasa miaka nenda miaka rudi. Mwanasiasa mgani alitusupport tukaenda kwa Raila? Mwanasiasa yake mgani alitutoa hapa pesa? Wewe ndio ongea ujinga wako huko. Kwanza nataka kusema hivi. Viongozi wenye walitusupport tukaenda kwa Raila Amolo Odinga tunawarudishia shukurani. Kwanza tunaanza na mama governor wa Nairobi Agnes Kagure alitoa basi. Ametoa
Unapiga na huja.
Makofi ya pili George Natembeya.
Mama Simba.
George Natembeya alitusupport.
Waluya.
George Natembeya alitusupport.
Waluya.
Tunataka viongozi kama huo.
Yes.
Support wa pili Magoba pia alisimama na sisi hata kama ni MCA wapo alitusupport.
Ndio hiyo Magoba
Yes.
Tuseme ukweli.
tutam. Tutam Magoba.
Magoba alisupport watu wa Jakarta, alifanya kazi. Tunaenda MCA.
Tano tena, tano tena.
Magoba tutam.
10 bila break.
Tunaenda Raymond Omolo PS alitusupport pia.
Hey, super, super, yes.
Viongozi wenye wamebaki wote wameweka umweri kwa mfuko, walikuwa wanawapigia simu anasema I'm still driving, I'm still in the meeting, I'll call you later. Hata sisi wacha tuwaambie wakati mtatutaka tutakuwa tunawaambia I'm still cooking, I'm still driving. Tutakuwa tunawaambia hivyo.
I'm still jumping.
I'm still jumping, tutakuwa tunawaambia hivyo. Sasa nataka niwaambie hivi.
Natafuta first ball.
Viongozi, nataka tuwaambie kitu moja. Sisi tuwezi kubali kusupport viongozi wenye wazisaidia watu. Hii pesa tulikuwa tunaenda nayo, tunaenda kurombosa nayo.
Yes.
Hii pesa tulikuwa tunaenda kuangalia hapa Raila alizikwa. Sababu kuna vijana wetu hawakuwa wameenda. Mimi nilienda lakini kuna wenye wakuenda. Sasa tulikuwa tunataka support yeye tuende na basi 10. Lakini kiongozi anakudanganya unipigie nikitoka miti, ukimpigia nakwambia bado nalala na bibi yangu. Wacha nikuambie 2027 hata sisi tutawaambia hivi tunalala na mabibi zetu. Hakuna kubembelezana na nyinyi. Na mimi nataka niwaambie saa hii mimi unajua niliwaambia siwezi fuata DCP. Nilipata DCP ni mali ngumu, Masangwenya.
Kenya Patriotic Party.
Wameweka hawezi toa pesa. Sisi tulikuwa tunasema hapo watu support hata shilingi mtu wa DCP azitoa. Mimi nataka niambie Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka tutasimama na yeye venye Mama Ida alisema, Ruto Odinga alisema, sisi tunasimama na Kalonzo Musyoka. Ukiangalia Kalonzo Musyoka amesimama na jamii ya Wajaluo miaka nenda miaka rudi. Yaani anawacha na nimeti wake aenda kusupport Raila Amolo Odinga. Jana alipeleka ng'ombe 100. Gachagua amepeleka ngapi?
Hakuna.
Gachagua amepeleka ngapi?
Kikubwa alipeleka kuku na koti.
Mimi wacha niwaambie kitu moja.
Na meno
Sisi tunatembea na mwanasiasa mwenye anasaidia jamii zingine. Hatuwezi kutembea na mjamii, tuwezi kutembea na mwanasiasa mwenye anagawanisha Kenya. Ndio kwa sababu mimi nilisema DCP kutaka kuita enda Murang'a, Nyeri, Kiambu, huko ndio huko DCP. Sisi tunajua Wiper, tunajua ile chama ya George Natembeya inaitwa DAP na ODM zenye na chama ya mama inaitwa
Kenya Patriotic Party.
Kenya Patriots Party, hiyo ndio chama tunajua.
Yes.
Chama ya Agnes Karura tunajua. Hizo chama zimebaki, hizo ni za mawezi, hizo ni mabroka, hizo ni za usikiza ground kutoka Kiambu. Si hapa.
Sikio na meno kubwa.
Mimi nataka niwaambie wenye tulienda nao Bondo, tulikaribishwa mzuri, tulikula, lakini shida yenye ilikuwa watu wa nini?
Shukuru Sonko, shukuru Sonko kwanza.
Watu wa Siaya wa Bondo.
Wabondo.
Tafadhali matanga imeisha.
Punguzeni kukula.
Tafadhali rudini kwa maboma zenu. Wao watu wa Bondo, na kililifurahisha nao. Watu wa Nairobi wamepanga leo wanaenda kukula, tena wanang'ang'ania line na mtu wa Nairobi. Na ameshinda pale akikula kila siku. Yaani mtu kutoka Raila ziko hajawahi kubadilisha nguo, ako tu pale. Bwana, tunawajua nyinyi watu wa Bondo.
Anahang kwa miti.
Watu wa Bondo mmezidi. Inafaa muende pia mwachie wageni. Bwana, hata kama ng'ombe zinaingia, wakusema hizi ng'ombe ni za kukula, hizi ng'ombe ni za kurudisha, yaani za kupanguza machozi, sisi za kukula bwana. Mimi nataka niwaambie watu wa Bondo, chakula imetosha bwana. Mnapatia mama kibarua ngumu ya kupika.
Mtu anakuja na familia yake yote.
Bwana, mtu anakuja na mtoto, anakuja na mjukuu, anakuja na kitukuu, anakuja na kila kitu.
Mpaka na guka yake. Yes. Alafu ako na baki kubwa kubwa anaweka chakula.
Bwana, watu wa Bondo kaeni kwenyu. Mimi nataka niambie nani? Oburu. Oburu weka hapo mtego, mtu akikuja hapo ni viboko, arudi huko.
Mtu mchafu apigwe viboko.
Kama mtu si mgeni, arudi kwao.
Yes.
Na sisi nataka tuambie watu, kwa Raila usiende na kuku, napeleka kuku kwa Raila. Ni mbuzi.
Ay, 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 ay.
Kuna mwanasiasa mwingine hapo Jacaranda alienda na kuku. Bwana.
Ndelikhanga.
Na ng'ang'a, akaenda na ng'ang'a. Okango ameaibisha watu wa Jacaranda. Okango ameenda na ng'ang'a. Alafu mama anadanganya Mama Ida amebeba watu wa Jacaranda. Kumbe ameenda kuchukua.
Watu wa Kholera Ward wale wazee wazee ameenda kupeleka. Bwana Okanga, wacha ukora. Okara wewe ni sangwenya. Hata anapatiwa pesa support nayo watu wa Jacaranda, anaenda kuchukua tu wazee wazee watu wa Kholera na mbata moja.
Horera horera.
Okanga. Okanga wewe ni mwizi. Ametumiwa pesa, twende nayo anapeleka ng'ang'a. Bwana, Okanga umeaibisha watu wa Jacaranda. Unabeba ng'ang'a unapeleka bwana watu wa Bondo kule ng'ang'a. Okanga! Okanga! Mbeumo! Okanga Mbeumo! Bwana Okanga ametuaibisha. Okanga amepatiwa pesa na Sudi aende akanunua ng'ombe. Akaenda akachukua ng'ang'a moja na kuku ingine amefinya hivi. Mama Ida anamuuliza wale watu wa Jakarta wanasema Hata hataki kusema. Okanga wache utapeli. Bwana ananyoa na anaacha ndevu. Bwana Okanga wacha utapeli, wewe ni mwana saizi mkubwa. Wacha wizi. Na ng'ombe nguo moja utatembelea kama mganga. Hii nguo Raila alikuacha naye bado huwezi kushona nguo. Waje badilisha nguo bwana, mganga anatembea na nguo moja. Mwizi wewe. Okanga nimekuambia, wacha wizi. Ulipatiwa pesa mingi sana unaenda kununua ng'ang'a. No yo yo mo.
Huyu ni wa mwisho, huyu ni wa mwisho.
Toka Western. Oparanya hiyo kiti anakuja kuchukuliwa, Mbadi anaenda kunyang'anywa, Opiyo Wandayi anaenda kunyang'anywa. Itabaki inarudi kwa Wakikuyu.
Simu yako
Juu Wakikuyu wana believe wao wanapiganga kura, na ukweli wanapiganga kura. Sisi Waluhya na Wajaluo kitu tunajua ni ile mtu amekuja na chama, tunampigia kura. Pigeni kura, lakini mkijua nani mnaeka, kama ni gavana, kama uko kwa system ya serikali ama system yoyote, utapatiwa hiyo kiti.
kuja na gari ya mbele. Unajua mimi nakuja na gari ya mama. Acha nitapigia mama.
William Samoei Ruto tumeshamjua na tumeshamjua na watu wake.
Sasa hii unajua lazima atulie kidogo. Kama mama amefanya kazi bwana.
Then nikirudi Western, amechukua mtu pale, mtu hajasoma tumuelewi, Farouk Kibet pale Malaba. Unasema umesomea huko, tunataka kuuliza umesomea shule gani kule Western?
Nilienda Kuburu bwana, Kuburu amejenga bwana. Sikuburu ndio.
Ndio unakuja unachukuliwa unaongea maneno ya Western na wewe ni Mkalenjin. Class 1 drop out hata nursery una control. Alafu najua Ruto anachukua wale watu wenye hawajasoma wanakuwa ati ndio wanamuongelea, ana control kama remote. Mtu kama Farouk Kibet anakuja kuongea, anaongea nini? Western. Western tuko na viongozi, tuko na George Natembeya mwenye anaweza tuongelea, tuko na viongozi wetu.
Yes, kutoka hapa ni kama Mama Lucy.
William Samoei Ruto, tunakuomba chukua takataka zako peleka wapi?
Chini unateremka.
Uasin Gishu.
Unaona pale walikuwa wamelipa. Pale hizo ngamia zilikuwa unaenda na huko.
Alafu nakuja mtu ananiambia ati doctor, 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 doctor for nothing.
Watu wa jamaa wako na pesa.
Kuna mtu amekuja hapa akaforge hapa River Road, akaforge nini certificate degree, anataka kujiita doctor Sudi. Kidogo kidogo Farouk Kibet anakuja anatuambia amesomea Malaba. Amesomea Malaba wapi?
Sinisele.
Halafu unapata Mudavadi mtu mwenye amesoma, amekuwa kwa serikali ya nani ya Moi, mpaka amekuwa kwa serikali ya Uhuru, hadi hizi serikali zote, anakuja anatuambia, anatuma mtu kama Farouk Kibet hakuja angalia watu wa Western. Hiyo ni ujinga. Mimi namaliza nikisema hivi, mtu wa 10 bila break, watu wa one term. Ukiona mtu wa 10 bila break anakuja kuomba mahindi, anakuja kuomba uji, mwambie aende kwa Ruto ampatie kazi. Huyo mtu ako na shida na ako na laana kubwa, ajielewi, ako kama laini ya Airtel inapoteza network ikiingia kwa basement.